Hatimaye mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga na kiungo Feisal Salum Fei Toto wamemalizana na nyota huyo mwenye asili ya Zanzibar. Anatarajia kurejea katika kikosi cha timu hiyo hivi karibuni. Imefahamika kuwa Fei Toto alitangaza kuvunja mkataba wake na Yanga kwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 112, lakini shauri hilo lilipopelekwa katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF iliamuru nyota huyo bado ni mchezaji wa klabu hiyo ya mitaa ya Jangwani na Twiga. Lakini pia limeonekana kumalizika ikiwa zimepita siku chache tangu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai kuzitaka pande hizo mbili kukaa pamoja na kumaliza sintofahamu hiyo kwa kutumia busara. Taarifa za uhakika zilizopatikana jijini Dar es Salaam kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema viongozi wa Yanga walikwenda Zanzibar kufanya mazungumzo na mchezaji huyo na kufikia makubaliano mapya. Chanzo chetu kimesema baada ya mazungumzo hayo wamekubaliana kusaini mkataba mpya wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 350 na atalipwa mshahara wa shilingi milioni 15 kwa mwezi. Ni kweli kulikuwa na mvutano mkubwa sana hadi sakata hilo kufika katika ngazi ya juu hadi serikali kuingilia kati. Hatimaye sakata limefikia mwisho baada ya busara kutumika kwa pande zote mbili, kimesema chanzo chetu. Kimeongeza kuwa baada ya kukamilisha makubaliano hayo mapya, sasa Fei Toto anatarajia kuingia kambini baada ya Yanga kumaliza mchezo wake wa mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC utakaochezwa Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Imeelezwa Yanga imefikia uamuzi huo ili kuongeza nguvu katika kikosi chake kwa ajili ya kuhakikisha ya kutetea ubingwa wa Tanzania bara, yani wa NBC na kombe la FA pamoja na kufikia hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Hotu TV, endelea kutusikiliza, endelea kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe akaunti yako hii.
Kipa aonekane yuko sahihi. Twende taratibu, relax George. Feisal mchezaji wa Yanga umesema ndio.
Ndio.
Kambi ya Yanga ipo wapi?
Avic.
Avic Town. Wewe hujafika Avic jana. Kutoka asubuhi mpaka usiku.
Ni sawa. Ni sawa.
Sasa mimi nimekwambia afisa habari wa Yanga.
Umeniambiaje?
Yanga Jumapili tuna mechi Benjamin Mkapa.
Sawa.
Njoo Benjamin Mkapa, unaanza kunihoji tena.
Asa hapo umeniambia Mkapa au ya Avic?
Nimekujibu hili swali lako ulikuwa umesema umetoa.
Njoo Jumapili umuone Faisal.
Subiri, yani huyu ametoa official statement kwamba Feisal hayupo kambini.
Tutarudi.
Ndio amechokisema huyu.
Tutarudi.